Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana. Waita ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Sasa umemvisha sketi mdogo wako?
Mdogo wangu hajavaa sketi. Ile ni moja ya fashion, hata wasanii wa Ulaya huko wanavaa nguo za kike.
Huyu mdogo wako anavyopotea wewe ni fresh tu.
Yaani yule hajapotea, yani ndo kwanza anaiti. Kwa hiyo unamuona anapotea, wanavyomuona mtu amepotea, huyu anamuona kapotea. Yaani hana akili na akili zake yani mbovu. Lakini bado anaiti na tabaki kuiti.
Unavyomtetea kijana.
Simtetee wala nini. Ila anamuona yupo sahihi.
Yaani kijana anapotea alafu kuna watu wanamtetea yani.
Wewe ndio unamuona kapotea, lakini Harmonize hajapotea. Ile ni moja ya fashion tu.
Kijana wa Kimakonde.
Eleni Ulaya kwa watu wanavaa eleni, wanavaa vinini, kila kitu mtu anavaa. Na ni msanii mkubwa, itakuwa yeye.
Kijana kavurugwa huyu.
Hajavurugwa wala nini?
Sio kuvurugwa vile unavaa masketi.
Vurugwa. Wewe ndio unamuona kavurugwa.
Kwa hiyo hajavurugwa yule.
Hata kidogo.
Kachanganyikiwa.
Hajachanganyikiwa hata kidogo.
Mapenzi yamemchanganya kijana.
Mapenzi ya nini sasa?
Akili zimeruka.
Hayo mapenzi mimi siyajui. Mimi namuona tu yeye sawa kwa mambo yake anafanya basi.
Leo anavaa sketi, kesho analialia kwa Kajala. Yaani mvurugano kwenye akili yake michanganyo.
Na Harmonize mimi hanihusu, hao ni mapenzi yao wenyewe, watajua wenyewe.
Wa Makonde wanamsifia ndugu yao.
Hii sio sketi, hii ni Big Mac. Umeelewa? Huu Nyamwezi.
Hii ni Big Mac, unyama mwingi, Konde Boy. Hii hapa inaitwa Saskenda, kwa sisi ngoza mtumba tunaita hii Poland. Yeah, hii bonge la kazi. Sababu ni msanii mkubwa, lazima avae vitu vya ajabu, hawezi kuvaa kalingana na mtu ambao kama mimi. Sababu kama mimi sio msanii wa superstar, lakini superstar lazima awe na vitu vya ajabu. Kiasi kwamba hata watu akionyesha, akiangalia watu wanajua yes, huyu mtu ajabu tofauti na sisi. Ndio nadhani mimi ninachokubali. Hiyo sio sketi. Kama useme ni ya jinsi, useme iko mbali ningeenda kuchukulia nikakuonyesha. Umeelewa? Na tunauzia wanaume na safi wanatinga, hata sio wenyewe sentemu najipigilia vitu kama hivyo. Labda kwenye rangi tu ndio mwachanganya watu, labda hii ni rangi labda nyekundu, labda
Ya shule kabisa, ya shule hii.
ya dono, labda hivyo ndio.
Sketi ya shule hii.
Hiyo ni sketi ya shule. Sasa hapo sijajua kama ni sketi ya shule au watu wanachanganya rangi, lakini hizi ya hii inachanganya rangi, hiyo sio ni sketi, hiyo ni saskenda na ambao tunaita ni Big Mac.
Big Mac.
Ya okay. Ndio hiyo hapo hiyo. Sidhani labda amekosea, sababu ni kama hivyo tunavyoona tunashangaa. Sema tunamshangaa. Ndio msanii anatakiwa awe hivyo na muonekano tofauti tofauti na sisi. Ya umeona nilivyovaa mimi na alivyovaa huyo. Wewe hujanishangaa sababu mimi nimevaa kawaida. Lakini amevaa tofauti ambao kuonyesha ni superstar. Na kila mtu lazima amwangalie na lazima amshangae.
We.
Sababu Konde Boy sasa hivi ni kwanza anazidi kuja juu na sisi huko nje na bado tunazidi kumkubali zaidi. Umeelewa?
Makonde huyo.
Makonde huyo. Yaani wewe bado hatujamchoka afu bado yuko juu.
Analialia mapenzi saa hizi na
Analia mapenzi ni zile zote ni propaganda tu dono, lakini mchizi bado anafanya kweli, afu tutegemee kama atanguka kesho wala kesho kutwa. Mchizi bado ataendelea kufanya vizuri.
alichinjiwa ng'ombe kule ndio maana.
Kule alichinjiwa ng'ombe ni kawaida. Kwa maizo pigo umemwona amevaa hilo pigo alilovaa huyo, ni kuweka katika mshangao wa watu. Ili bila kuvaa hiyo ungesi mshangao ungemchukulia wa kawaida. Ila mpaka hapo unajua kabisa ni Konde Boy ni msanii mkubwa. Sababu kavaa vazi la ajabu, kila mtu anamshangaa, sketi sijui nini, sio nini, sijui nini, ndio mwelekeo wenyewe wa maisha.
We.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwelekeo.
Huo ni mwelekeo tu wa maisha ambao kama hata mimi naweza nikawa superstar, nikavaa hata swali moja, mguu moja mfupi, mguu moja nikavaa mrefu, au sio bwana?
Superstar.
Ya, hizo zote pigo hadi nini hata wanani wangu wale wananicheki cheki mimi labda kwenye ma YouTube, kwenye manini, wanajua da kweli Konde Boy msanii anavaa mapigo tofauti na mtu wa kawaida kama mimi au kama huyu.
Kwa hiyo hajavurugwa jamaa.
Hajavurugwa bado, hajavurugwa. Yaani yuko fresh tu. Sababu ngoma zake bado tunazikubali na bado kila tunakopita tunashuhudia na kila tunakopita tunasikia Konde Boy tu. Umeona?
Hamsikii wasanii wengine.
Wasanii wange tunasikia lakini tofauti na Konde Boy, sababu Konde Boy sasa ndo anamwaga ladha dunia mzima. Ya, sababu kila kona tukifungulia station tunakutana na Konde Boy, tukiingia hapa mara Konde Boy, tukiingia hapa mara Konde Boy. Kwa maana ukaona mtu fulani anaongelewa Mambo kibao, huyo ndo superstar mkubwa.
We.
Yeah.
Kwa hiyo Konde Boy ni superstar.
Konde Boy ni superstar mwenyewe ji, sio kama kubahatisha. Hata kama amevaa hilo pigo ni kawaida, sio pigo la kushangaa. Sababu hiyo sio sketi. Sketi ingimbana angeonyesha makalio tungejua kweli kavaa sketi. Ila ni swaga tu za usanii.
Swaga.
Ya, hizo ni swaga tu kama unavyoona. Kama unavyoona mwingine anasuka nywele moja labda. Ya, anaweka nywele moja, okay? Ya, kama ni mtego kama mfano nini unavyoona mimi na kacha. Huyu ana kacha, ni swaga tu kama swaga zingine. Ila huyu jamaa yuko vizuri na tuna uhakika kabisa atazidi kufanya vizuri.
Namba ngapi kwenye game?
Huyu da kidogo hapo ya sijajua kidogo hapo nimeforget fans sababu shameza vitu vyangu hapa, ila mtanisamehe.
Namba 10 au?
Ya.
Sababu kuimba najua, mashairi kwanza anatoa mazuri. Yaani hata kwanza ukisikiliza muziki wake unaona lazima uelewe. So Simba, hata Simba katoa nyimbo jana sijui na Elevani sijui juzi, hata ieleweki. Kwa hiyo namba 1 Konde Boy atabaki namba 1. Ukiangalia labda hata ukifananisha ile nyimbo ya Harmonize na Tundamani, afu ukaja kufananisha na nyimbo ya Chibu na nani Rayvanny, yani hata kuna utofauti mkubwa sana pale. Kwa hiyo lazima uelewe. Kuvaa sketi ni swaga tu, yani ni fashion.
Kwa zile ni swaga.
Zile ni swaga sababu Konde, yani Konde kama Konde ni msanii mkubwa, umeelewa? Kwa
Hasa na ukubwa gani ule, acha kumpamba wewe. Vijana wenyewe mnazingua nyinyi.
hamna bro, yani ukiangalia kwamba Konde Boy kama Konde Boy namjua mimi, kapitia vingi sana vioja. Yani vingi sana visa. Kwa yani kufanya vitu kama vile kawaida sana yani. Yani ni kawaida sababu yani anapambana.
Jamaa
Kwa kufanya vitu kama vile anaanza kama mimi ananipa moyo yani, moyo.
anavaa sketi anakupa moyo.
Ni kawaida yani ananifunza vitu kwamba kuvaa vile, maana hata tukiangalia mbele Tupac Shakur alivaa nini ile, alivaa hadi kikuku katoboa nini. Sema yani tukiacha mbele, yani kuvaa vile ni swaga. Yani kama mimi nikiangalia mimi naelewa tu brother akafanya hivi, kama hapa nimekuwa angalia picha yake nini fresh, yeah.
Swaga. We.
Konde Boy anaweza. Kwa hiyo yule brother anamkanyagia kwamba hawezi, yule Konde Boy msanii mkubwa. Kwa kama anafanya vile, kwanza yule star, kwanza hawezi akafanya vitu, hawezi akavaa jinsi kama hii. Hawezi akavaa jinsi na mimi, umeelewa? Konde Boy jeshi.
Naona ndugu zako wanakupigia makofi.
Sababu yule ni brother yetu. Mimi naitwa Konde kwanza. Mimi kama mimi naitwa Konde.
Eh?
Mimi naitwa Konde, mimi kama wewe. Hata ukiingia sasa, ukiingia hapo nakuta Konde designer.
Konde.
Umeelewa? Sababu namkubali brother zangu, umeelewa? Na anachofanya mimi naona iko sawa tu, sababu yule ni Konde, afu yule ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kufanya vile ni kawaida, kwanza anapambana, respect.
Kuna jamaa anasema kwamba sasa hivi jamaa anataka kufanya comedy kama Rayvanny.
Ah, no, sio kweli. Umeelewa? Yule afanye comedy, yule ni afanya mziki, anafanya mziki mzuri. Kwa kufanya vile akosei, umeelewa? Sababu anavaa tu, yani vile kavaa tu vizuri. Kuvaa sketi si swaga, afu ile sio sketi. Yaani ile kama ni Big Mac tu fulani, sketi ingeshia humu, ile sio sketi. Ile ni Big Mac. Umeelewa? Kwa kawaida sana. Ah, namkubali sana bazangu, aendelee kufanya vizuri, namkubali. Ah.
Sasa bosi kama bosi anavaa sketi, vijana watavaa nini wakina Ibra? Yaani bosi wako anavaa sketi, wewe mfanyakazi utavaa nini?
Hamna, ile ni kawaida kama Ibra kuvaa bosi ile kwanza ile sio sketi, ukiangalia vizuri. Ile ni Big Mac, umeelewa? Afu ile ni swaga tu, swaga kama swaga zingine. Afu ile ni kama nilivyokuambia mwanzo, ile ni msanii mkubwa, umeelewa? Hawezi akavaa jinsi kama nilovaa mimi 16,000, 18,000, umeelewa? Lazima avae wenye mwezi, umeelewa? Aonekanike, sababu kile ni kioo cha jamii. Kama mimi wengine washasikia Konde kavaa sketi, umeelewa? Wanaweka bando nini, wanaangalia picha zake, kwa kawaida sana.
Bwana.
Yeah.
Kwamba ukivaa sketi uchanganyikiwa?
Yaani ushavurugwa tayari, ushavurugwa yani kijana kavurugwa huyu.
Hapana, hapana.
Vurugwa kama hivi unaona kabisa.
Hapana, siamini. Nadhani ukiangalia kama Bongo Flava, sidhani kama Harmonize ni msanii wa kwanza kuvaa sketi. Sio, mnaelewa? Tukiangalia toka upande wa labda wa Diamond Platnumz, tushaona picha fulani kavaa sketi kama ile alikuwa anaimba na Nio. Sio, mnaelewa ile? Ushaona kavaa sketi. Nadhani ni msanii wa Bongo, yani msanii ni kawaida vitu kama hivyo.
Kavaa sketi.
Unaweza kavaa sketi, ukavaa eleni, ukavaa vipuli, nadhani muziki wenyewe unahitaji kwa hivyo. Hata vikuku unaweza kavaa, si muziki brother.
We. Yaani kashafeli kwenye mziki sasa hivi. Fanya comedy sasa hivi, mziki umemshindwa.
Mimi nitakataa kwa hilo sababu ukiingia YouTube Tanzania sasa hivi uangalia nyimbo ambayo ina trend namba 1 ni Harmonize. Sio, mnaelewa? Kwa hiyo ukiniambia mtu ambaye nyimbo yake ameachia juzi na leo hot trending namba 1 inaongoza, unaambia muziki umeshinda, labda una matatizo ya akili.
Kashindwa mziki anavaa sketi.
Kwenye muziki ameshafeli, sasa hivi anafanya kiki za kuvaa sketi. Ndio kuishiwa huko.
Sikubali brother, sababu ukiangalia nyimbo kazi inafanya vizuri mtandaoni, kazi yake zinafanya vizuri. Ameachia ngoma ipo juu, sio umeelewa? Inaongoza trending sasa namba 1.
Ile ya Badman.
Ya Badman, TUNDAMAN. Unaelewa nadhani.
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Eh bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eh bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.